Hallelujah.
Naja hapa asubuhi, umeamkaje Rimba?
I come here in the morning.
Nawaambia sina neno.
Good morning, Rimba. I say I'm okay.
Sina neno ya imani hiyo.
I don't have a word of faith, but truly I did not sleep.
Lakini kweli sikulala. Nawaambia sina neno.
I tell them that I'm okay.
Nashukuru nimeamshwa salama.
I'm grateful I've been woken up safely.
Lakini wakiniangalia wanajua huyu hakulala.
But when they look at me, they know this person did not sleep.
Ninasema sina neno ya imani.
I say I'm okay by faith.
Nililonalo nakaa na wahubiri humu ndani.
Whatever I have, I sit with the preachers.
Siachi kuzungumza kutofaulu kwangu na kushindwa kwangu na kutokuamini kwangu.
Know that I speak of my failures and my defeat and my unbelief.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu alisema, ndugu, msiambiane uongo.
When Jesus said, brethren, do not lie one to another.
Kila mmoja amwambie mwenzake kweli na kuombeana.
Everyone to speak the truth to the other and pray one to another.
Mimi nikawa nashinda humu kila saa.
And I will stay here every day.
Nionalo nashirikisha, nionalo napatanisha, nionalo sifichi.
Whatever I have, I share. Whatever I have, I reconcile. Whatever I see, I do not hide.
Atafutaye ataona, Biblia inasema.
He who seeks will find, the Bible says.
Abishaye atafunguliwa.
He who knocks will be open to.
Na abisha rafiki Yesu, nisamehe.
I knock to the Lord Jesus, oh, forgive me.
Niliishi na uchungu na baba na mama.
I lived with bitterness to my father and mother.
Nabisha.
I knock.
Yesu akaona huyo kijana
And Jesus saw this young man.
kweli alifanya maasi,
Truly he rebelled.
alifanya maovu,
He did evil.
lakini mimi silikuja kuokoa wenye dhambi.
But didn't I come to save the sinners?
Kweli aliniasi, hakuenda kwa maagizo yangu,
Truly he rebelled against me. He did not walk according to my statutes,
kwa ujinga na kwa kutokuijua ile kweli.
out of foolishness and for not knowing the truth.
Kwa nini nisimsamehe?
Why shouldn't I forgive him?
Mungu wa mwanzilishi katika Kristo Bwana Yesu akanisamehe.
God of the founder, in Christ Jesus our Lord, he forgave me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na rafiki huyu ambaye hata amekesha kuugua tena anakuja kwa kazi za umoja,
And this friend who has suffered the whole night, and again is coming to the work of unity,
yuko tayari yangu katikati ya wandugu.
he's ready to fall in the midst of brethren.
Kwa nini nimwache bila uzima?
Why should I not give him life?
Ndio Yesu kwa maombi ya watu wa Mungu,
That's when Jesus, through the prayers of the men of God, by learning to be his friend,
kwa kujizoeza kuwa rafiki yake. Mimi nimeishi hapa, sifichi kutokuamini kwangu.
I've stayed here not hiding my failures.
Mahali nasikia kunungunika, nasema ile kweli, maana nilikuwa na nguvu ya laana.
Where I feel like murmuring, I speak the truth. Because I had the power of a curse.
Kunungunika ilikuwa ni chakula changu, lakini sitaki.
Murmuring was my food. But I do not want.
Nawaambia wahubiri, mimi siamini hapa, siamini hapa, lakini sitaki.
I tell the preachers, I don't believe in this and I don't believe this, but I do not want.
Wananifundisha rudi kwa babako na mamako.
They teach me, go back to your father and mother.
Wananifundisha rudi kwa babako na mamako, hukuja hapa kushindana na watu wa Mungu.
They teach me, go to your father and mother. You did not come here to compete with the people of God.
Hiyo ni nguvu ya laana hiyo.
That's the force of a curse.
Pastor wa kwanza ni baba na mama.
The first pastor is your father and mother.
Bishop wa kwanza ni baba na mama.
The first bishop is your father and mother.
Mungu anasema ikiwa huyo hukumuona kitu, hata ukahubiriwa na malaika hutamsikia.
God says, if you did not regard them, even if you are preached to, you will not hear.
Rudi tubu huko.
Go repent back.
Haleluya.
Hallelujah.
Askofu wa kwanza ni baba na mama.
The first bishop is your father and mother.
Pastor wa kwanza wa mwanadamu ni baba na mama.
The first pastor of a person is a father and mother.
Mhubiri wa kwanza wa mwanadamu ni baba na mama.
The first preacher is a father and mother.
Amen.
Amen.
Wananiregesha nyumbani.
They take me back home.
Nawaambia basi hata si la kutafuta hilo.
I say, I don't have even to seek.
Mimi sina mama wala sina baba hapa moyoni mwangu.
I don't have a father or mother in my heart.
Naishi kama mwana aliyefanya kuanguka kutoka mbinguni.
I feel like a child who just fell from heaven because I did not recognize them.
Maana sikuwatambua. Alafu kwa baba vilizidi chuki, uchungu.
And to my father it was too much. Hatred and bitterness.
Uchungu kwa baba.
Bitterness to my father.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi wananifundisha na kuniombea, wananifundisha.
So they teach me and pray for me. They teach me.
Yesu akaangalia mtu huyo ambaye amekubali na moyoni anaungama kwa kutotaka kurudi huko tena.
Jesus looked. This person was accepted. And in his heart, he's confessing, not wanting to go back.
Nashirikisha kweli hayo si kwa sababu ya magonjwa tu, ni hali zimenisinya.
I share with this truth, not because of their diseases. It's because I'm tired of that.
Natamani niwe mwana kule moyoni, nifurahie babangu.
I desire to be a son in my heart, to be happy with my father.
Nimechoka na kumdharau na kumchukia.
I'm tired of despising him and hating him.
Nilikuwa nikashangaa hapa, nina vijana hapa kina Kiteto Morisi, Kiteto yule wa Morisi na wengine vijana wa mzee Mchombo mwenda zake huyo,
I would be surprised here. I had my fellow here, Morris Kiteto, and others, the sons of the late Mchombo.
wanaona baba zao wametoka makanisani wanakuja Jumatano.
When they see their father coming from churches, and they run to them, here is your father.
Oh, baba ndiye huyo baba. Kumbe mtu aweza kufurahia babako namna hiyo.
So you can embrace your father.
Mimi hata nikisikia sauti yake moyo unaniwaka huo.
For me, when I hear his voice, my heart breaks.
Nilifika mahali nikisikia sauti ya babangu nasikia moyo unaniwaka wa.
I got to a point whenever I could hear the voice of my father, I feel my heart breaks.
Maana machoni kwangu sitaki kumuona.
Because in my eyes, I did not want to see him.
Nataka tubaki na mamangu.
I want us to remain with our mother.
Maana mama anaweza kuweka akiba ya hela, hata useme sina kalamu na akupe kalamu.
Because my mother can save some money. When you say you do not have a pen, she will give you some money.
Lakini baba kila saa sina kitu.
But your father, all the time I have nothing.
Kila saa enda kwa mamako, enda kwa mamako.
Go to your mother. Go to your mother.
Kenda kwa mama anaambia babako huyu amekwambia hana kitu.
When you go to your mother, says, your father has told you he has nothing.
Juzi tuliuza korosho gunia 5.
Just the other day we sold 5 bags of cashew nuts.
Pesa zote ziko wapi?
Where is all the money?
Ndio naingia uchungu.
That's when now I get so bitter.
Kafika mahali naona neri baba hao yuko, tubaki na mama.
I go to a point, I feel that it's better for my father to die so that we remain with our mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekuwa adui wa Mungu.
I have become an enemy of God.
Lakini nilipofundishwa haya, Mungu akanijalia toba moyoni, kutaka kugeuka.
But when I was taught this, God enabled me to have the repentance, wanting to change.
Na Mungu hasira yake haiwaki kwa mtu ambaye yuko tayari kurudi.
And God's wrath does not burn on someone who is ready to change.
Hasira ya Mungu inawaka juu ya mtu ambaye hana kukubali kugeuka moyoni.
God's wrath burns on him who does not accept to change in his heart.
Hageuziki.
He's not changeable.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuwa muungamaji wa maneno yako kwa sababu ya shida imekupata, lakini hapa moyoni huko tayari kugeuka.
You can be someone who confesses so well because a problem has come upon you, but in your heart you are not ready to reform.
Mnaswali, je, itawezekana kweli kuishi na baba kama yule?
You have a question. Will I be able to live with this father if he's this?
Lakini kwa sababu ya shida utaungama, mimi sipendi hivi na mume wangu na vita naye hivi, lakini kwa sababu ya maisha magumu ulionayo, lakini kule moyoni una swala na mtu kama huyu, inawezekanaje mtu kuishi naye?
But because of our problem, you will confess, I don't like this, and I'm fighting my husband in this way. That's because of the hard life you are having. But in your heart, you have a question. And such a person, is it possible for one to live with?
Maana yake hujakuwa tayari kugeuka, kurudi kutii, ila kwa sababu ya shida.
Meaning you are not ready to reform, to be submissive. But because of problems,
Na Mungu anaangalia ndani ya moyo wako.
and God looks inside the heart,
Hili unaloliungama hili, je, uko tayari kurudi sasa kwa ile kweli?
you are confessing this. Are you ready to get back to the truth?
Mungu anafanya kazi na warudio.
God works with those who go back to the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Akuone pale ndani uko tayari kurudi kwa ile kweli ya Mungu ile.
To see you from inside, you are very ready to go back to the truth of God.
Kumebadilika,
Something has, whether it has changed, the father is saved or he's not yet saved.
baba ameokoka, hajaokoka. Mungu akaniona niko tayari mimi vyovyote vile
God saw me, I was very ready. Whatever comes, to go back and love him.
kurudi kumpenda. Haleluya.
Hallelujah.
Nikafika mahali nikaangalia, nikasema, na kweli nilifanya makosa kudharau baba.
I got to a point and said, and it's true, I made a mistake hating, despising my father, because my father is good.
Maana baba ni mzuri. Mbona akiishiwa na hela
How comes when he's lacking money,
ana ahadi nzuri nzuri nzuri.
he has good promises?
Nikafika mahali nikasema huyo baba ni mzuri,
I said, this father is good.
mimi ndimi mubaya.
I'm the one who is evil.
Hizi ahadi zake nzuri wakati pesa zake zimeisha.
These promises he has when he has no money.
Nikaja nikafahamu kweli baba si yeye, ni shetani ndiye anamtesa.
I came and understood the father is not him. It's the devil that is making him behave that way.
Hawezeshi.
He's not enabled.
Amezongwa.
He's burdened.
Wabora anaambia usilaumu babako, usilaumu babako.
Do not blame your father.
Huyo baba huyo usilaumu wala usimchukie, anajifurahisha kwa pesa zake.
That father, do not blame him and do not hate him. He's rejoicing out of his money.
Mbona waonea wivu babako?
Why are you jealous to your father?
Amelewa, ameonja nini?
He's drunk. Whatever he has tasted,
Amri inasema heshimu baba na mama.
the command says, honor your father and mother.
Na ukimpenda na kumheshimu, naye atakuwa baba kwako.
And when you love him and honor him, he will be a father to you.
Hata kule kwamba unasema akipata hela hampi mama kuweka,
And saying that when he gets money, he does not give the mother to save.
angao ukitoka shule akupe hela, ni vile wewe si mwana kwake, maana umemhukumu, umemsukuma, lakini moyoni ukarudi
At least when you come from school, she gives you money. It's because you are not a child to him, because you've condemned him, you've pushed him. But should you come back in your heart,
kutokumhesabia makosa,
not counting his wrongs,
kuona ni shetani ndiye amemlemea,
seeing that it's the devil that is making him distressed, and you become a child to him.
wewe urudi kuwa mwana kwake. Pala Mungu linasema tii, penda, heshimu,
That of God that says that honor and respect,
naye atarudi kuwa baba kwako.
he will be a father to you.
Na ukitoka shuleni utaona ukija kwa mamako atakwambia shika hela ndio hii, babako alinipa niweke.
And when you come from school, find that when you come to your mother, she'll tell you, take this money. Your father gave me to keep.
Na ikawa hivyo kweli.
And it was like that.
Ikafika wakati naweza toka shuleni, maana wa kwanza namwendea ni mama, nimekuja
A time came, I can come from school. So the first person I go to is my mother. I have come
kuchukua angaa hela za kunisaidia shuleni.
to take at least some pocket money.
Mama ananiambia 500 ndio hii, babako alinipa niweke, ukija nikupe.
My mother tells me, here is 500. Your father gave me to keep. When I come, I give to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliporudi mimi kuwa mwana, hivyo nimerudi kuwa mwana kwa baba kwa kutomhesabia makosa.
When I became a son, now I've become a son to my father by not counting his mistakes.
Nikarudi mimi nikajiona mimi ndimi mubaya, nikarudi kwa la Mungu kumhesabu bora baba na kutokumhukumu na kutokumlaumu.
Now I counted myself evil and came back to this of God to regard my father and not to condemn him and not to blame him.
Kumbe hivyo ndio nimerudi kuwa rafiki wa Bwana Yesu.
Now that way I had become a friend of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapewa na yeye kuwa mzazi kwangu.
He was now made to be a parent to me.
Mama ananiambia pesa ndio hizi.
My mother tells me, here's the money.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
So Mungu ndiye aweze kugeuza ubaya wowote unaoona maishani mwako.
It's God who can change. Any evil you see in your life,
Lako wewe jaliwa kurudi.
you just be enabled to return.
Kurudi kuwa rafiki wa Bwana Yesu.
Come back and be a friend of Jesus.
Ujaliwe toba ya kumrudia Mungu.
Be enabled the repentance to come back to God.
Ujione kweli mimi ndimi mkosi.
Seeing yourself to be the one who is wrong.
Huyu mke wangu si mkosi.
My wife is not wrong.
Huyu mume wangu si mkosi.
My husband is not wrong.
Kweli ana mafyozi, hakutambui, lakini urudi kujihukumu wewe.
Truly he ridicules. He does not recognize you. But now you condemn yourself.
Mungu si ulisema
God, you said
haki yangu ni kuheshimiwa,
that my right is to be honored,
ni kuhesabiwa mtu mnyonge?
is to be counted as a weaker vessel,
Maana haki ya mke alipewa haki aheshimiwe.
because the wife was given a right to be honored.
Urudi kujiona mimi ndimi mdhambi,
Now you come and count yourself a sinner.
nimekuwa adui wa Kristo Yesu.
I become an enemy of Christ Jesus.
Bwana unisamehe.
Lord, forgive me.
Moyoni pule urudi.
In your heart you come back.
Urudi kwa la Mungu.
Come back to that of God.
Hata pale ulipokuwa unamlipiza kisasi,
Even where you are paying vengeance,
watumia nguvu zako kumgeuza, watumia akili zako kumfanya asikudharau.
you are using your energy to change him. You are using your understanding to make you not despise you.
Urudi kwa la Mungu.
Now you come back to that of God.
Hata ameondoka amekutukana, lakini akirudi jioni, wewe watimiza la Mungu kumtii.
He has even left, maybe insulted you, but when he comes back in the evening, you are observing that of God to be submissive to him.
Umerudi, Mungu naye atakurudia,
You've come back. Now God will come back to you.
atageuza ubaya huu.
He will change this evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu anasema mimi hasira yangu haiendelei kuwako kwa mtu arudie.
Because God said that my wrath does not continue burning in someone who comes back.
Dunia ya leo hii haina kumrudia Mungu.
The present world does not return to God.
Haina kumrudia Mungu.
There's nothing like returning to God.
Wanakuja kwa Mungu kwa sababu ya shida zao na masumbufu yao na tabu zao na kutofaulu kwao.
They come to God because of their problems and their tribulations and their complications and their failures.
Ndio maana wanadanganya wengi.
That's why many are deceived.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana hata muongo bora umeshika Biblia hii
That's why even if I lie, provided you are holding a Bible and you prophesy to her, she will give you all the money you want.
na umtabirie, atakupa pesa zozote utakazo. Maana ile kweli wameikataa.
Because they have refused the truth.
Wamekataa kurudia Mungu.
They have refused to return to God.
Ni wewe uombe,
It's you to pray.
hata ukamwambia maandiko yasiyo hapa atayashika, atasema mhubiri amesema.
I even praying over things that are not in the Bible, she will say that the preacher said.
Ndio unaona leo hili neno la Mungu limekuwa biashara kubwa sana hii.
That's why you find today, this word of God has been turned into business.
Maana watu wamekataa kweli.
Because people have refused the truth.
Wamekataa kumrudia Mungu.
They have refused to return to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sisi twajifunza taabu za mtu ni dhambi zake.
But for us, we learn that one's problems are caused by his sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Taabu za mtu ni dhambi zake.
What deprives one of his good is his sins.
Ukiona una dhiki, unaomba, una matatizo hayaondoki, umekuwa adui wa Kristo Yesu.
When you find that you have tribulation and you are praying, and the problems are not going away, no, you become an enemy of Christ Jesus.
Uko mbali na huyo Mungu aokoaye.
You are far from the saving God.
Tafuta kujua ni mbali gani umeenda.
Seek to know how far have you gone.
Unaitwa mwanamuasi, rudi.
You are called a rebel, return.
Ukubali kugeuzika.
You accept to come back, and the Lord will be manifest to you.
Mungu ataonekana kwako. Mungu anaonekana kwa mtu ambaye amekubali kugeuzika.
The Lord is manifest to someone who has accepted to return.
Mimi nilipokubali kugeuzika, kurudi kuona baba ni muhaki, mimi ndimi muongo.
When I accepted to be reformed, to esteem my father, to see him as to be right, I'm the one who is wrong.
Niliposikia la Mungu kupitia na mwanzilishi na wahubiri wake, nikajiota kidole, mimi ndimi mdhambi,
When I heard the word of God through the missionary and his preachers, I pointed the finger at myself to be a sinner.
nikarudi.
And I returned.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba hajaokoka, hajageuka, ni yeye yule wa mnazi.
My father was not saved. He has not changed. He was the same one taking liquor.
Nikaanza kumpokea uchungu, nikaanza kukunguta.
And I began receiving him. I took away the bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana wa rehema, nilipokubali kurudi kwa la Mungu,
The Lord of mercy, when I accepted to return to that of God,
ameniponya leo.
he has healed me today.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninamshukuru sana Mungu wa mwanzilishi.
I'm very grateful to God of the founder.
Anafanya kazi na wanaomrudia.
He works with those who return to him.
Ujaliwe toba kule moyoni, kurudi kwa Bwana Yesu.
Be enabled the repentance in your heart to return to God.
Kurudi awe rafiki yako.
Come back and be his friend.
Ukiona wewe unaomba, unaombewa, lakini shida zimesimama pale, kutofaulu kuko pale pale, kushindwa kuko pale pale.
When you see that you pray and you are prayed for, but the problems are still firm. Lack of success is still there. Defeat is still there.
Hapa ndani ya moyo wako hapa umkaidi, hujakubali kurudi.
Inside your heart, you are obstinate. You've not accepted to come back.
Amen.
Amen.
Hujakubali kurudi.
You've not accepted to come back.
Kuna mahali hujakubali kurudi.
There's a place you've not accepted to come back.
Kuna mahali hujaitikia kurudia Mungu.
There's a place you've not accepted.